Hapo zamani za kale, kijana mmoja Mkatoliki wa jimbo la Dar es Salaam aliomba kujiunga na upadri baada ya kuhitimu kidato cha sita, ambapo kijana huyu awali hakusoma shule za seminari. Yale maombi yake yakatumwa kwa padri mmoja aliyekuwa na cheo kinachoitwa mkurugenzi wa miito wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Kwa mujibu wa maelezo aliyoyapata MwAnA kWeTu, kijana huyu wakati huo alipoomba kujiunga na mafunzo haya, jukumu lilibaki kwa mkurugenzi wa miito kupitia maombi haya na kuangalia, je, maisha ya kijana huyu na familia yake, je, anafaa kuingia mafunzo ya malezi ya utawa na kisha ajiunge na mafunzo ya ukasisi? Mkurugenzi wa miito wa wakati huo alifanya kazi yake vizuri na hadi kutembelea parokia, kigango na jumuiya na kukusanya taarifa zote muhimu na kufanya na baadaye kumuita kijana huyu kupitia kwa paroko wake katika matangazo ya Jumapili. Fulani bin fulani aende kanisa la Mtakatifu Yosefu ghorofa ya pili, ofisi ya mkurugenzi wa miito siku ya Jumatano tangu asubuhi hadi saa 8 mchana, ofisi yake ipo wazi. Kijana huyu anadai kuwa alipofika pale kwa mkurugenzi wa miito akasema haya: tumefanya ufuatiliaji wa maisha ya familia yenu, inaonekana baba na mama yako hawakai pamoja. Kijana huyu akajibu naam, wametengana, lakini katika matokeo yako ya kidato cha sita una F1. Sasa kupata upadri kupitia jimbo itakuwa vigumu, labda ujaribu kuomba kupitia mashirika. Nikupe anwani uombe. Kijana yule akasema anaomba kama dakika 10, akatafakari nje, kisha atatoa majibu. Kijana akatoka ofisi ya mkurugenzi wa mito akashuka chini hadi geti la kanisa la Mtakatifu Yosefu, kisha akaamua kurudi kuketi katika ngazi ya kanisa la Mtakatifu Yosefu. Akakaa ngazi ya kwanza kabisa kutoka chini, huku akitazama upande wa forodha ya Dar es Salaam. Akatafakari hilo dakika 5 zilipita, kisha kupata majibu, alafu akarudi kwa mkurugenzi wa mito wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Hapa sasa katika dakika 10, sasa ni dakika 7, bado dakika 3. Akapiga hodi na kuitikiwa vizuri, kufungua mlango kisha kueleza maamuzi yake. Nimetafakari sana baba padri, nimeona na nimeona na nimeona kama jimbo langu limenikataa kwa hoja mbili, F kwa somo moja la kidato cha sita na wazazi wangu kutokaa pamoja. Nadhani nisiombe tena kujiunga na mafunzo haya kupitia mashirika. Pengine hii njia kwangu sio sahihi. Kijana yule akapeana mkono na mkurugenzi wa mito ambaye alikuwa padri mmoja mzalendo, mrefu, mweusi, na kumpa mkono, kisha akatoka zake na kuondoka zake kurudi nyumbani kwao na kuangalia mwelekeo mwingine wa maisha yake. Utawa aliotamani umegonga mwamba. Akachukua njia yake, akachukua njia nyingine kabisa, akawa mtu wa familia. MwAnA kWeTu ambaye ana ujirani na ndugu huyu akamuuliza, kwa nini? Kwani ni kweli wazazi wake hawakai pamoja? Jamaa huyu alijibu haya: mama yake alipata bwana mwingine akaachana na mzee huyu, kisha kuanza maisha mapya kwa talaka ya kimahakama. Baadaye kanisa likaingilia kati ili kutatua tangu baraza la walei. Shabani kuirejesha ndoa hii vizuri, hali ikawa inatia moyo wa kurejeshwa ndoa hii kabisa. Lakini ndugu wa mwanamume wakasema kweli kanisa ndoa haivunjiki, lakini huyu mama mwanaume aliyekuwa anachepuka naye alikuwa na ugonjwa wa kisasa ambao wakati huo ulikuwa ndio unaingia. Sasa kurejesha ndoa hii ni kuhatarisha uhai wa ndugu yao. Hivyo basi sisi ndugu hatuoni salama ya ndoa hii kwa sasa, lazima tulinde uhai wa ndugu yetu. Wakati maisha haya yanaendelea, ndipo mkurugenzi wa miito wa jimbo Katoliki Dar es Salaam anafanya uchambuzi wa taarifa za jina la yule kijana kujiunga na mwaka wa malezi ili awe kasisi. MwAnA kWeTu akatoa pole sana, lakini ndio ilikuwa hivyo, kijana alikosa upadre.
Aiya wile mutu yo yo yo. Aiya Rasidi yo yo meneja wetu. Samba Doido, Samba Pensi. Aitege tukawindele. Minatege tukawindele. Haruna eh. Aiya Anthony KK. Aiya Tabiti Bajoti Hamisi Magodoro dereva mtoto Sinza Kijiweni Papa Sultani Antoni KK.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Maisha ya familia ni magumu sana. Kijana yule wa zamani aliukosa upadri kwa makosa ya wazazi wake, hasa mama yake. Alianzisha mahusiano hatari kiafya na hatari kiroho kwa mwanawe. Padri wa jimbo lazima wazazi wake wawe mfano wa familia zingine, huku akiwa amefeli somo moja la kidato cha sita kwa alama F. Familia hiyo walielewa zaidi ya maamuzi ya ndoa hiyo kurudishwa tena. Kwa hakika sio jumuiya wala baraza la walei walijulishwa hili swala la afya. Hii ilikuwa siri ya familia. Yule mama alifariki na yule mwanamume aliyekuwa naye kando walifariki dunia mapema, huku huyu mzee ambaye kijana wake alikosa upadri yu hai hadi kesho. Waliofariki walifariki mapema kabla kijana yule hajaanza maisha ya ndoa, na hakurudi tena kwa mkurugenzi wa miito wala shirikani kuomba kujiunga na upadri. Kitabu kilikuwa kimeshafungwa. Swali ni je, mkurugenzi wa miito wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam kama angalijua hili la afya, je, angeweza kumruhusu kijana yule kwenda mwaka wa malezi na kusomea ukasisi, au hoja ya F ya somo lingine ingesimama? Hii ni tafakari ya leo katika makala haya ya MwAnA kwetu siku ya leo, ambayo anaomba wakurugenzi wote wa miito wa Kanisa Katoliki ulimwenguni waitafakari kila wanapokwenda kuchunguza maisha na mienendo ya familia za Wakristo wao. Wawe makini mno ili waweze kupata taarifa zilizojificha katika maisha ya ndoa ya familia za wanadamu. MwAnA kwetu upo? Kumbuka, mkurugenzi wa miito wa jimbo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Enzi na apewe kwenu, watetea dini, watetea dini, mkuzeni Bwana wenu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Wenye dhambi kumbukeni ya msalabani, ya msalabani, kwa furaha msifuni na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Sisi na wao pamoja tumumo sifani, tumumo sifani, milele sifa pamoja ni enzi, enzi, enzi,